Kwake na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Nilikwenda kwake na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo duniani giza, ukinitazama nuru takuangazia. Nilikwenda kwake mara yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Nilikwenda kwake mara yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho aniita, alitambua kazi yake, hanipotezi, nipo kwake. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli, yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikifanyia mambo yote anituliza moyo vema, nikifanyia kazi zangu anibariki hapa na juu. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli, yeye ni Yesu, Za kuendea. Msimuliwe, sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli, yeye ni Yesu.
Tumtukuze. Tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Mungu aliyetuchunga mchana kutwa akatupa usiku huu kwa neema kuwepo nyumbani mwake. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako uliyeweza kuamka usiku wa manane na moyo wako ukimtafuta Mungu. Ninajua kuna mengi moyo wako unaopitia ambayo nafsi yako inatamani kumuona Mungu. Nikukaribishe katika saa hii ya neno na maombi, na tuanze katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea kushukuru kwa ajili ya wema na kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa usiku ambao Mungu umetupa. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeamka, hawa ambao Mungu umenipa ulimwengu mzima, ambao mioyo yao wameinyenyekeza, mioyo yao wamekuamini, wamekutumaini wewe. Ninakusihi sasa usiku Mungu usinyamaze, ukasamehe dhambi, ukaponye magonjwa, ukakomboe uhai na kaburi. Shughulika na nafsi ya kila mmoja, shughulika na watu hawa usiku huu. Ninawaachilia wote mkononi mwako Mungu. Nasimama mbele zako kama Daudi anavyokiri, unasamehe dhambi, unaponya magonjwa, unakomboa uhai na kaburi. Ukatende kwa ajili ya watu hawa. Ninawatenga mbali na kila mamlaka za adui, ninawatenga mbali na kila mamlaka za kuzimu, ninawatenga mbali na kila mamlaka za mapepo, waganga, wachawi. Ninaiachilia nguvu ya damu yako Yesu ikasimame katikati ya watu hawa. Inawazingira kwa moto na kwa damu ya Yesu. Inawazingira kwa majeshi ya malaika zako Mungu, ndiyo kwa damu yako rehema, nafsi zao zikapokee nguvu. Ninawatenga mbali na kila michezo ya adui, inawatenga mbali na kila mamlaka za giza, inawatenga mbali na kila maroho yainukayo toka kuzimu. Hayo maroho ya usingizi ninayakataa, hayo maroho ya magonjwa ninayakataa, hiyo miayo, wewe adui, shetani, mapepo uinukaye kama miayo juu ya watu hawa kuwazuilia utulivu, ninakuamuru achia hizo nafsi za watu hawa. Mungu, ninawaachilia watoto wako mikononi mwako sasa, kwa utukufu wa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Nitasoma neno kutoka Hesabu sura ile ya 13. Tasoma ile misali ya mwanzo kabisa miwili na nitakwenda mstari wa 17 na kuendelea. Neno limeandikwa hivi: Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao tamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Mstari wa 17 na kuendelea. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au ni mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, Kwamba ina msitu au sivyo, twende na moyo mkuu. Twendeni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sinai hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebron na Ahimani na Sheshai na Talmai, wana wa Anaki walikuwako huko. Nayo Hebron ikajengwa miaka 7 kabla ya Soani na Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akisema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia watu waliotoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungekufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuletea mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida turudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua na Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwa walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala Msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Amena. Nisome pia mstari mmoja tu, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 na mstari ule wa 10 na wa 11, anasema: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata akapata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tahayarika. Amena. Wapendwa, ni mshukuru Mungu. Ni neema ambayo Mungu ametukirimia kukutana tena katika kesha la usiku huu. Ni Mungu aliyetukusanya kwa sababu anatujua. Ni Mungu aliyetukusanya kwa sababu anajua mahitaji ya mioyo yetu, pamoja na vita ambazo tunapita nazo, lakini mkono wa Mungu umekuwa hodari kwa ajili yako, kwa sababu ni wakati wa kupokea ile neema na yale majibu kutoka kwa Mungu. Nimesoma neno kutoka Hesabu sura ile ya 13, lakini nimesoma neno kutoka waraka wa Paulo kwa Warumi sura ile ya 10. Maana kwa moyo mtu huamini hata akapata haki, kwa kinywa mtu hukiri hata akapokea wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata akaipata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata akapokea wokovu. Wapendwa, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake kwa ajili yako. Usiku huu nina matamanio ya kile ambacho natamani Mungu akufundishe, lakini katika maombi haya ujue mahali ambapo unapaswa kuelekeza maombi yako. Ninafahamu Mungu ametupa neema kuyaishi maisha haya, na katikati ya neema Mungu aliyotukirimia ametusimamisha katikati ya mambo mengi. Na kama mchungaji, maneno yangu ni haya: safari ya kuongozana na Mungu ni safari iliyobeba mambo mengi, na mengi kati ya mambo tunayokutana nayo ni changamoto. Ni mambo mengi yanayoinuka kwa sababu changamoto zina maana kubwa kwenye maisha yetu, na Mungu anaziruhusu kwa makusudi yake tu. Unapotembea katika safari ya ahadi, safari ya agano, mara kadhaa kuna watu wangetamani kuona utulivu, kuona ukimya, lakini matamanio ya moyo wangu uyashike maneno haya. Changamoto zina maana kubwa kwenye maisha yetu, lakini jambo la msingi ni kujua hatima au safari unakoelekea. Maandiko yanasema, maana Mungu hutazama mwisho kabla ya mwanzo. Unaishi safari ambayo unapaswa kuijua mahali unakokwenda. Nimetamani kukutafakarisha neno hili tunapoingia kwenye maombi ya usiku. Israeli wanapata neema sasa, wanaimaliza safari. Israeli wanatimiza agano ambalo Mungu aliweka na Ibrahim baba yao, Mwanzo 15 na mistari ya mwishoni mwishoni kule. Na Mungu alisema, nimekupa kuimiliki nchi hii, ni ya kwako. Mungu akazichola beacon kwenye nchi ya Kanaani, na akasema, nimekupa ni ya kwako na kwa uzao wako, lakini uzao wako watakuwa wageni kwanza katika nchi ya Misri, nao watawatumikia watu wale miaka 400. Kizazi cha 4 ndio watakaokuja hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Na Mungu akaruhusu Israeli atoke. Lakini Kanaani ilikabidhiwa katika agano kuwa ni haki Ni mali, ni urithi wa Israeli. Wakatoka kwenda mpaka Misri. Wanakwenda Misri sio kwa sababu ya hasira ya Mungu, ni mchakato ambao Mungu ameuweka. Wanatoka Misri, wanapita katika safari ya jangwa, wanapita katika safari ya bahari, wanapita katikati ya falme na wenye mamlaka. Mungu anaonyesha utukufu wake. Israeli anafika hatua ya mwisho, Kanani iko mbele yao. Mungu anamwambia Musa, tuma watu 12 katikati ya hao watu wakaipeleleze nchi ya Misri kwamba ni ya namna gani. Moja, wakapeleleza habari ya aina ya watu. Mbili, wakapeleleza habari ya idadi yao. Tatu, wakapeleleza habari ya namna miji ilivyojengwa. Nne, wakapeleleza habari ya mazao ya nchi. Lakini watu unaokwenda kuwatuma wawe ni vichwa vya jamaa zao, vichwa vya jamaa zao. Kwa hiyo wakaenda kina Yoshua wakachagua, wakiwa katika mamlaka ya Musa, watu 12 kutoka jamaa 12 za Israeli. Na hawa waliochaguliwa ni vichwa, wakatumwa katika nchi ya Kanaani. Wanapokwenda katika nchi ya Kanaani, wanagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza ni Yoshua na Caleb, na hawa ni watu ambao katika safari ya maisha yao, natamani sana uwe kwenye hilo fungu, ni watu waliomjua Mungu. Wakiingia Kanaani, ni watu walioongozana na historia njema. Najua kuna watu wengine ni tabia kutembea na habari mbaya. Pamoja na kwamba Mungu anatutendea mambo makubwa sana, pamoja na kwamba Mungu anatuondoa kwenye vita kubwa mno, pamoja na kwamba Mungu anatupigania kwenye mambo magumu mengi, la sivyo wako ambao tulipaswa kuwa tumekufa au tumepotea na kuteketea. Lakini katikati ya magumu mengi ambayo yaliachiliwa katikati ya maisha yetu, Mungu ametutetea. Kuna watu kazi yao ni kubaki na habari mbaya. Fanya ufanyalo, tabia ya kubaki na habari mbaya. Na mambo mengi ambayo Mungu anayaruhusu kwenye maisha ni yale ambayo yanapaswa kubeba habari njema, kwa sababu tunapozungumza habari ya changamoto, wataalamu wanaitamka changamoto sio hali ya ugonjwa tu au mambo mabaya tu, lakini mabaya yaliyobeba ushuhuda wa Mungu nyuma yake, kwamba ni mabaya ndio, lakini yamebeba fursa, yanaachiliwa kwako ili mwisho wa hayo unayopita nayo uone mkono wa Bwana. Yoshua na Caleb walipotumwa kuipeleleza nchi, kwanza waliketi katika historia. Mungu ameisema Kanaani ni haki yao, amewatoa Misri, anawaambia nawapeleka kwenye nchi yenu wenyewe. Lakini alipowatoa Misri, aliwaangamiza wa Misri wazaliwa wa kwanza, akawapiga kwanza wa Misri chini ya Farao, akawapiga mapigo 10 mabaya mpaka Farao anafika mahali anasema tokeni. Lakini katika siku ya kutoka, siku ya Pasaka, Mungu anawanusuru Israeli, lakini anayapiga kwa msiba, kwa mauti malango ya Wamisri. Mungu anasafiri na Israeli, anakwenda nao mpaka bahari ya Shamu, anaruhusu jeshi la Wamisri lije, na Mungu anaifungua bahari. Israeli wanavuka katika bahari. Mungu anaonyesha ukuu wake katikati yao, anaifungua bahari. Israeli wanapita katikati ya kuta mbili za bahari, mahali pakavu, wanavuka. Wanamaliza kuvuka Israeli, Wamisri wanawafuata Waisraeli katikati ya bahari. Mungu akairudisha bahari kwa mkono wa Musa. Ni jambo la msingi sana.
Aliifungua bahari kwa mkono wa Musa, akaifunga bahari kwa mkono wa Musa. Ninapotamka kwa mkono wa Musa, natamani uelewe kitu kimoja: alimtumia mwanadamu kama wewe. Miujiza yake ilitendeka sio kutoka hewani. Aliutumia mkono wa mwanadamu, alitumia kinywa cha mwanadamu kuitenda miujiza yake. Maana yake hata usiku wa leo Mungu anaweza kunitumia mimi kwa ajili yako, anaweza kukutumia wewe kwa ajili ya maisha yako. Miujiza yake ilitendeka kwa mkono wa mwanadamu, akaifungua bahari, akaifunga bahari, Wamisri wakafa, macho ya Israeli yakishuhudia. Wakapita katikati ya wafalme wengi, walipita kwa mfalme wa Amaleki, Mungu akawatetea, akampiga Mwamaleki akateketea akaisha. Hata Musa akaisimamisha madhabahu, naye akawatamkia kwamba hautatamkwa tena, hautatamkwa kabila hili tena, akalifuta. Safari ikaendelea, wakafika kwa mfalme wa Moab aliyeitwa Balaki, na Balaki akakodi wachawi, na kipekee mchawi mkuu aliyeitwa Balaam akasimamisha ili awalani Israeli. Lakini Mungu akasimama na Israeli. Badala ya Balaam kulani, Balaam akabariki. Safari imekwenda na hii ni hatua ya mwisho. Wanapoingia katika nchi ya Kanaani, Yoshua na Kalebu wanawaza ukuu wa Mungu aliyewatoa walikotoka. Walipopelekwa kuipeleleza Kanaani, wakapita kwenye malango ya Kanaani, wakapita kwenye nchi ya Kanaani kama walivyopelelezwa, wakautazama uzuri katika picha njema, wakatazama wale watu na manguvu yao, lakini wao wakamtazama Mungu wao ni mkubwa kuliko wao. Wakatazama ardhi chini zile komamanga, wakatazama namna mazao ya nchi yalivyoinuka, mioyo yao ikatiwa nguvu, na katika akili yao moja tu alichokibeba ni nchi ambayo Mungu ametuahidia. Wakaitazama ilivyojengwa na wakasema yes, ni ya kwetu. Wakaitazama kwa Waamaleki, wakatazama Waamaleki wale, wakatazama walivyokuwa na manguvu. Yoshua na Kalebu wakatazama jambo moja tu, hata kama wana nguvu, yuko Mungu wetu aliye na nguvu kuliko wao, aliyewaumba wao, aliyegawanya bahari, aliyefanya miujiza mingi katikati yetu. Wakarudi na matumaini. Maandiko yanasema wale 10 wengine wakarudi wala bila utaratibu, kwa sababu kiutaratibu taarifa yoyote lazima iende mahali panapostahili. Sio kila taarifa ya kila mahali. Na watu wengine huwa hawajui mahali pa kupeleka taarifa, wanapeleka kila mahali. Lakini neno hili linatufundisha jambo kubwa. Yoshua na Kalebu wakarudi na habari njema ya kwamba nchi uliyotutuma tumeiona. Lakini hawa watu 10 wakarudi na habari mbaya. Kumbuka ni vichwa vya jamii zao. Lakini katika habari mbaya walizorudi nazo, hawakupeleka kwa Musa, wakazipeleka kwa mkutano. Kwa mtu mwenye nidhamu yake wangekwenda kwa Musa, maana aliwatuma peke yake, akawaambia nendeni, na hizi ni hadidu rejea za nchi mtakayoipeleleza. Lakini hawa 10 hawakutaka kwenda kwa Musa, wakapeleka habari mbaya kwa kusanyiko la wana wa Israeli. Wakasema maneno mabaya, na yale maneno yakaharibu mioyo ya watoto wa Mungu. Na hawa wakaanza kutafuta kiongozi mwingine nje ya kina Musa ili warudi kwenda Misri. Mungu akakasirika, na katika hasira ya Mungu akasema nitawaangamiza. Musa akaomba toba, lakini Mungu akasema no, watakaoingia ni watoto. Na kwa sababu ya moyo wa kutoamini, Mungu akaruhusu wale watu wazima wakafia jangwani. Paulo anasema Kwa kinywa sole, kwa moyo mtu huamini akaipata haki. Kwa kinywa mtu hukiri akapata wokovu. Natamani usiku wa leo tunapokwenda kwenye maombi ya usiku, neno hili na lituongoze. Kuna mambo mengi uliyoyapitia magumu. Kuna mambo mengi uliyoyaona kwa macho yako ni ya hatari. Kuna vita vingi umeviona na yamkini vingine vimesababisha yale unayopita nayo. Na watu wenye mamlaka, wenye nguvu waliozingira maisha yako, na watu waliokaa katika viti vya ofisi ambao akili yako imeamini wana vipawa, wana uwezo, na baadaye ukajiona kama panzi ya kwamba katikati yao wewe huwezi kitu, ukawaogopa. Kuna watu wameshindwa kuingia katika biashara, wamewaogopa hao waliotangulia, na yamkini kwa ajili ya miungu yao. Na watu wanasema maeneo haya pana uchawi, wamepanda uganga, uharibifu, kwa hiyo sisi haiwezekani. Lakini leo nataka nikufundishe neno. Haijalishi kiwango cha yale unayoyaona, lakini Mungu wako ni mkuu kuliko hao unaowaona. Mungu ameruhusu njia uipitayo, ameruhusu vita unavyopita, sio kwa bahati mbaya. Ameruhusu kwa sababu Mungu anataka kujitukuza kupitia wewe. Ameruhusu sio kwa sababu ya hasira, ameruhusu kwa sababu kuna jambo Mungu anataka afanye. Mara chache au mara nyingi, wengi tumetamani kuona maeneo meupe hayana vita, ndio tuseme Mungu yuko katikati yetu. Wakati nimesema neno linalosema udhihirisho wa mwana wa Mungu, au nitumie maneno mazuri, utukufu wa mwana wa Mungu. Tunasema utukufu ni udhihirisho wa uwepo wa nguvu za Mungu kupitia matendo ya miujiza. Mungu anajidhihirisha sio kwa sababu au udhihirisho wa Mungu hauji akiondoa magumu. Magumu ni sehemu ya alama za udhihirisho. Huwezi kuimarika au kuona ile neema na nguvu ya Mungu ukivuka kama hakuna mambo magumu ya kuvuka. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu mambo magumu sio kwa sababu ya hasira yake. Maandiko anasema, maana Mungu hamjaribu mtu, bali watu hujaribiwa na tamaa yao wenyewe. Maana Mungu hamjaribu mtu, bali mtu hujaribiwa na nafsi yake na tamaa yake. Magumu hayatafsiri Mungu hayuko pamoja nasi. Ninayasema haya kwa sababu katikati ya magumu kuna wengi mioyo yetu imeinama chini, na kwa kuinama chini tumekata tamaa, tumeikosa nguvu ya kusimama, nguvu ya kushindana, kwa sababu mioyo imeinama chini. Narudia neno hili, elewa. Mungu hajaruhusu magumu hayo ili akuangamize. Kuna wengi tumebeba makusudi ya Mungu. Magumu yaliyoachiliwa mbele yetu yamebeba jambo kwa ajili ya maisha ya watu. Ni jambo zuri sana moyo wako ukaelewa yuko Mungu aliye mkubwa juu ya mambo yote, ambaye akina Yoshua, akina Kalebu walijua wanatembea katika agano la huyu Mungu, na huyu Mungu ndiye aliyewaambia nchi ya Kanaani ni ya kwenu. Walipoingia katika nchi ya Kanaani walipita katika amani wakijua hii ni ya kwetu, na ndio anawaambia hawa watu, msimkufuru Bwana, msimwasi Mungu. Ikiwa Mungu amekusudia kutupa hii nchi ni ya kwetu, ni nzuri, ina asali, ina maziwa, lakini anachokitazama Yoshua na Kalebu, anamtazama Mungu katika njia walioipita tangu Misri, ikiwa ndio uwezo wa Mungu ule aliyompiga Farao na nchi yake kwa mapigo 10, ikiwa ndivyo alivyoangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri, Akatuacha sisi hai. Ikiwa amepita na sisi katika jangwa, hata katika njaa, hakuacha miguu yetu isogeze. Alijua hata kama Wanefili wanaketi katika Kanaani, bado iko nguvu ya Mungu aliyewafedhesha wafalme wa miji jangwani tulikopita, Waamaleki, Waamori. Ikiwa Mungu aliwafedhesha, ana uwezo wa kutuvusha na sisi leo. Wakatazama Waanaki wale, wakatazama Wanefili wale, wakayatazama maboma yale, lakini wakajua na wakamuona Mungu alivyo mkubwa kuliko maboma ya Waanaki na Wanefili. Kwa hiyo wakajenga imani ndani ya mioyo yao. Natamani sana usiku huu tunapoingia kwenye maombi haya, wako wengi walioshindwa kuomba kwa sababu ya ukubwa wa wanayoyaona mbele, lakini usiku wa leo natamani hapa, pamoja na kwamba ni magonjwa mazito makubwa ya vitisho, lakini sikia, yuko Mungu aliye mkubwa zidi ya vyote unavyopita navyo. Ikiwa Mungu aliweza kuumba mtu kutoka utupu, hashindwi kuponya magonjwa unayopita nayo. Ndio maana huwa anaipenda tabia ya Daudi, Zaburi ya 103. Anasema, nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. E nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Anaanza kuhesabu, akuponya magonjwa yako yote. Cha kwanza anaanza na akusamee maovu yako, na baada ya kusamee maovu anakuponya magonjwa yako yote. Na neno la tatu, anaukomboa uhai wako na kaburi. Anayazungumza maneno haya katikati ya milima, katikati ya mambo mazito, lakini Daudi anajua Mungu ametoka naye mbali. Mungu ana uwezo. Katikati ya vita aliinuka katikati yake akamkomboa. Ndipo anaposimama katikati ya nyakati hizi ngumu, Daudi anasema, e nafsi yangu mhimidi Bwana, kwa sababu Mungu ametutoa mbali. Natamani wewe unaisimama nami katika maombi ya usiku, kwenye kila mahali ulikopita katika changamoto, kuna mambo magumu yatazama mbele yako. Mtu mmoja akanambia, mchungaji, wazazi wangu wamekufa kwa ugonjwa huu, na hata ndugu zangu wako mashangazi waliokufa kwa ugonjwa huu. Tumeambiwa ziko madhabahu za ukoo zilizobeba hazina ya magonjwa, kwa zinapitisha ulisi wa haya mamauti tuliyobeba. Nikamwambia, Mungu aliyekusemesha ukaijua hiyo historia ni Mungu aliye tayari kuvunja hiyo historia, wewe utavuka salama. Ya kwamba hata kama hayo mahistoria yamesimama kama mlima, na yamkini umeanza kuona dalili za hayo magonjwa yaliyowasumbua wengine, ninakutamkia wewe usiku wa leo, huo ugonjwa sio wa mauti, hautakufa katika jina la Yesu. Hata kama umesimama kama mlima, huoni mahali pa kutokea, huoni msaada usiku wa leo, Daudi anasema hata katika hilo mhimidi Bwana, kwa sababu anasamehe dhambi, anaponya magonjwa, anakomboa uhai na kaburi. Ninakutamkia wewe usiku wa leo, huo ugonjwa hautakufa, ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai, na Mungu ajidhihirishe kwako usiku wa leo katika jina la Yesu. Na kama hao waliosimama mbele yako wameshakutiisha, wamekusababisha ujione si kitu, haiwezekani. Inasema ni huko kazini wamesimama Wanefili ambao na yamkini wamekufedhesha, wakati fulani wameonekana wenye kufaa kuliko wewe. Wana vyeo ndio, wako kwenye nafasi ndio, wanapambana kupambana na wewe ndio. Ninasema usiku wa leo katika kesha hili, hakuna Mwanaki wala Mwamaleki atakayeshindana nawe. Hakuna wanaodhani wenye mamlaka watakaoshindana nawe. Mungu aliyekuingiza kwenye malango hayo ndiye atakayekuvusha katika jina la Yesu. Amekuingiza kwenye hiyo ofisi kwa sababu anajua kusudi lake kwa ajili yako. Hautakufa wala hautafeli, lakini Mungu atakuinua Katika jina la Yesu. Isikilize, ni wakoma wanne waliosimama katika jeshi la Washami, waliotengwa, waliokataliwa, walioambiwa hawafai, ni waliotengwa na jamii zao, lakini leo hii wanasimama katika mtazamo sahihi. Ndicho kitu ninachotamani usimame na mimi usiku wa leo. Maandiko yanasema wakasimama wale wakoma kwamba tumekataliwa ndio, tumetengwa na ndugu ndio, lakini tunayo machaguo mawili: tuingie mjini kwa ndugu zetu, wametukataa, wana njaa. Twende katika kambi la Washami, wakasema ndio, kwa sababu kuna chakula. Wakituua acha tufe hata hapa, tutakufa tu. Wakituacha hai tutaishi. Wakabeba imani, wakaacha kwenda kwenye mauti, wakaacha hofu, wakabeba ile neema na imani mbele za Bwana ya kwamba tutakwenda. Na Mungu akasimama katika maamuzi na nia yao njema. Walipokanyaga kwenda katika kambi la Washami, maandiko yanasema nini? Mungu akaongozana na vifundo vya miguu yao. Walipokanyaga kwenye kambi ya Washami, walipoingia katika jeshi la Washami, maandiko yanasema ardhi ikatikisika kwa vifundo vya wakoma. Lineno wanalipenda sana, ardhi ikatikisika kwa vifundo vya wakoma. Wakapita Israeli, wakoma wale wanne wakapita kwenye jeshi la Washami. Maandiko yanasema nini? Washami badala ya kusikia vifundo vya wakoma walisikia kama mishindo ya magari ya jeshi, na wakasema mfalme wa Israeli amekodi watu wa Misri waje wapigane nasi. Lakini huyo ni Mungu aliyetembea pamoja nao. Wakakimbia, wakaiacha kambi ikiwa wazi. Hawa ndugu wakachukua vitu vya thamani, wakachukua chakula wakala, wakabebelea, na mwisho akasema twende kwa mfalme tukampelekee habari njema ya yaliyotukia leo. Walioonekana dhaifu hawawezi, Mungu aliwatumia wao kukomboa wenye nguvu. Natamani kwa ajili yako usiku wa leo, uliyejiona hufai, umetengwa mahali fulani, neno la usiku wa leo libebe nafsi yako ya kwamba Mungu anaposimama na watoto wake hakuna mauti, hakuna kushindwa. Mungu anaposimama na watoto wake, narudia tena, hakuna mauti, hakuna kushindwa. Anawashikilia katika pendo lake na anawavusha kwa sababu yeye ni Mungu. Wapendwa, ninasema na nafsi yako usiku wa leo, unaposimama katika neema ya Kristo ukajipatanisha na Mungu na Mungu akawa pamoja nawe, uwezo wa kushinda sio wako, ni uwezo wa Mungu kwako. Fuatilie visa hivi vyote. Mungu alitumia miguu ya wakoma kuwafedhesha Washami. Mungu alitumia miguu ya wakoma wenye ukoma kuwaweka huru taifa lake Israeli. Aliwatumia watu. Mungu anatumia watu kwa utukufu wa kwake. Mungu anawatuma wapelelezi 12, nenda kaipeleleze nchi. Anamwambia Musa watume, wakaenda wakaipeleleza nchi, wakarudi. Walikwenda sio kwa sababu ya uwezo wao, walikwenda kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Usiku wa leo natamani sana Mungu akupe hiyo nguvu na hayo maono ya kujua ya kwamba Mungu anapokutuma, anaporuhusu hizo nyakati, yuko pamoja nawe. Kama Yesu alivyosema katika Mathayo ile 28, anasema maana mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hakuna yanayotendeka Mungu akiwa pembeni, yanatendeka Mungu akiwa pamoja nasi. Hakuna yanayotendeka au tunapopita tukiwa peke yetu. Ndio maana Musa alisema, kama huendi nasi usitutoe hapa. Hakuna yanayotendeka Mungu pasipokuwa pamoja nasi. Ni Mungu anayetutumia sisi kwa utukufu wa kwake.
Kwa hiyo hayo magumu yanayokuja hayatakuangusha wala kufezesha, lakini amini. Ninayasema haya, wengi tumechoka tukajiona sisi badala ya kumwona Mungu aliye hai. Wengi tumechoka, wengi tumekata tamaa pasipo kuliona kusudi la Mungu. Nilisema hata wiki iliyopita, Yusufu anakataliwa na ndugu zake. Yusufu anauzwa, tena anauzwa wakati ndugu anakula, yani amewapelekea chakula, wanatumia nguvu ya chakula alichowapelekea kufanya kikao cha kumhukumu. Wanatafsiri tumue, ndio yupo anasikia. Mwisho hapana, tumuuze, tusimwage damu. Hawajamtoa kwenye kikao, wako naye, na wanaomjadili ni kaka zake wa baba mmoja. Yusufu anachukuliwa, anakwenda mpaka Misri, anafika katika nyumba ya Potifa, anatendewa mambo magumu, anasingiziwa kesi ya ubakaji, anakwenda gerezani. Yusufu anaketi gerezani, na wakati wa Bwana Yusufu anatoka gerezani, analetwa kwa Farao. Anafika kwa Farao, anawekwa kuwa mtawala wa nchi. Wale waliomuuza pasipo kujua wanaletwa mbele ya Yusufu. Natamani tu uone moyo wa Yusufu unapoingia kwenye maombi ya usiku wa leo, ili uwe na nguvu. Natamani utazame moyo wa Yusufu. Maandiko yanasema nini? Yusufu wakati ndugu zake wanaomba msamaha, ndugu zake sasa wametambua ni Yusufu aliyemtenda ubaya, mioyo yao inafedheheka, wanajua sasa atatuangamiza, anayo mamlaka ya serikali. Yusufu anawaambia haya ndugu zake, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu aliyageuza kuwa mema, apate kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Yasikia hayo maneno. Cha kwanza anawaambia, je, mimi ni badala ya Mungu? Na nikisema na wewe katika maombi ya usiku, acha kuchukua nafasi ya Mungu. Kufika mahali ukasema siwezi, sio wewe utakayefanya, ni Mungu atakayefanya kwa utukufu wa kwake. Sio wewe utakayepigana hiyo vita, sio wewe utakayejiponya magonjwa, lakini yuko Mungu atakayesimama nawe katika usiku. Sio wewe utakayewaondoa wenye nguvu mbele yako, walioketi kwenye viti, wanaokuhangaisha, walioacha kukutazama, wameketi kwenye mamlaka. Ninasema sio wewe utakayewaondoa, yuko Mungu atakayewaondoa kwa ajili yako. Mwamini Mungu. Yusufu anasema mimi sio badala ya Mungu. Ninyi mliyakusudia kuwa mabaya, lakini Mungu aliyageuza na kuyafanya kuwa mema, ili apate kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Na mimi nasema na wewe, mwamini Mungu, kwa sababu ndiye atakayekutendea. Ni Mungu atakayekushika kwa mkono wake, ni Mungu atakayekutendea. Na hayo ni maombi yangu, mwamini Mungu ya kwamba Mungu ndiye atakayekutetea na Mungu ndiye atakayekutendea. Acha mkono wake ukutetee na mkono wake ukuvushe. Ni Mungu atakayefanya kwa ajili yako. Aliyemtoa Yusufu gerezani akamketisha kwenye mamlaka ni Mungu. Aliyezigeuza nyakati zikawa mbaya kwa Wamisri lakini njema kwa Waisraeli ni Mungu. Aliyemwondoa Vashti kwenye kiti akamweka Esther ni Mungu kwa majira yake. Aliyegeuza mifumo ya Kimisri, aliyegeuza mifumo ya Kiajemi, Israeli wakatoka utumwani ni Mungu, wala sio wanadamu. Mwamini Mungu, atasimama nawe usiku wa leo. Vita unayoipitia ni vita ya Mungu, wala sio ya kwako, na Mungu hataacha uanguke. Inasema vita unayoipitia ni vita ya Mungu, sio ya kwako. Na maombi yangu usiku wa leo, acha moyo wako kujibebesha mzigo usio haki yako. Umepita nyakati ngumu ndio, nyakati za maumivu ndio, lakini mwamini Mungu. Uko hai kwa sababu bado iko nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Najua mara nyingi tunashindwa kwa sababu tumebeba nafasi ya Mungu.
Yusufu anasema mimi sio badala ya Mungu, kwamba ninyi mkifanya mabaya nalimwachia Bwana atende kwa ajili yangu. Yeye aliyesema nitakuwa mkubwa leo amelithibitisha kwenu. Ni Mungu wala sio mwanadamu. Na ndicho ninachotamani kusema na wewe, ni Mungu atakayekuvusha, ni Mungu atakayekutoa, sio mwanadamu. Na hayo ni maombi yangu siku wa leo. Moja, moyo wako utegemezwe na Mungu. Acha kuibeba nafasi ya Mungu. Acha kukata tamaa. Acha kukiri kushindwa. Acha kunyong'onyea. Acha kufedheheka. Acha kuchoka njiani. Hautafia njiani mpaka kusudi la Bwana litimie kwa ajili yako. Inasema acha kukata tamaa. Ninakuombea usiku wa leo ya kwamba neema ya Mungu na ikawe pamoja nawe usiku wa leo. Mungu anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo nitawaangamiza hawa. Acha kuitafuta hasira ya Mungu. Lakini Mungu anawalizia Kalebu, Mungu anamlizia Yoshua kwa sababu mioyo yao iliamini. Na katika moyo wa imani, hata Musa alipoacha kufika Kanaani, Mungu alimuinua Yoshua kwa sababu aliijua nafsi yake. Wapendwa, mara zote nimesema na leo nirudie, tunapojiandaa kuingia kwenye maombi haya, unapoona mtu amepewa nafasi ya kuwa kiongozi mkubwa, sio kwa sababu ya elimu kubwa aliyosoma sana tu mwisho. Hapana. Wanaowaweka watu katika mamlaka ni mchakato, maeneo ulimopita, namna ulivyovuka, imani ulionayo, namna ya hekima ulionayo, ulivyoweza kuwabeba viongozi wako katika hekima, ulivyoweza kuwabeba watendaji pamoja nawe katika hekima. Na watu wanafika mahali wanasema, tupate wapi mtu kama huyu? Kisikia mtu ameteuliwa, ameinuliwa katika maongozi, ni kwa sababu viongozi kuna kitu wamekiona, sio kwa sababu ya kukata tamaa, sio kwa sababu ya kelele, sio kwa sababu ya mambo mengine, lakini viongozi wanaona ile tabia ya imani, ile nguvu ya kuvumilia, ile hekima iliyo ndani mwako, na ndipo anakuweka mahali wakijua utaibeba haki ya wengine kwa amani, lakini pili, utavumilia. Uwezo wako wa kuvumilia, uwezo wako wa hekima katika maamuzi, lakini sio uwezo wako kwenye mapambano. Ikiyatamka hayo, ninatamani sana Mungu akupe neema usiku wa leo. Amekuweka kwa kusudi lake, amekuweka kwa tumaini lake, na usiku wa leo ninatamani Mungu aliyewalidhia Yoshua na Caleb akawapa neema na kibali, wao wakaingia Kanaani nje ya wale waliotoka Misri ambao waliangamizwa jangwani. Natamani usiku wa leo Mungu akupe kibali uvuke. Weka mkono wako wa kuume kifuani, omba pamoja nami kwa maombi haya. Sema: Mungu wa rehema, ninasogea mbele zako, ninatamani kukuona usiku huu. Moyo wangu umekata tamaa, moyo wangu umeumia kwa sababu ya vita ninavyopita navyo. Moyo wangu umechoka kwa sababu ya wenye nguvu, wenye mamlaka wanaoshindana nami. Ninasogea mbele zako usiku wa leo, ninaomba toba. Ikiwako liko neno linaloishi ndani mwangu, neno la vita, Baba niondolee. Ikiwako liko neno linalonishikilia katika agano kwa sababu ya ukiri wa kinywa changu, Baba uniondolee kwa damu yako ya rehema. Kila vikwazo na kila madhabahu zenye uhalali juu yangu kwa sababu ya matamko, roho ya kukata tamaa, usiku wa leo Baba uniondolee, unitakase. Ninasogea madhabahuni pako kama Eliya, na ijulikane leo uko Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye mimi ni kazi ya mikono yako. Ninasogea mbele zako, vita yangu unishindie Bwana. Ninasimama kinyume na kila mamlaka Zinazonimiliki na kuharibu hatua zangu. Ninajisogeza mbele zako, ninajipatanisha na madhabahu yako Mungu, na madhabahu hii ikaziangushe kila madhabahu zilizosimama mbele yangu, madhabahu za ukoo zinazonizuilia, ninaziamuru usiku wa leo zikatoke mbele yangu. Madhabahu za ofisi nayoitumikia zilizopandwa kwenye malango ya ofisi kama milango ya uchumi wao, zinazoharibu kazi, zinazoharibu mipango yangu, zinazoharibu mikono yangu na uchumi wangu umetekwa nao. Ninasogea mbele zako Yesu mwana wa Mungu, hizo madhabahu na ziniachilie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu inua kinywa chako sasa mbele za Bwana, endelea kuomba pamoja nami. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watu hao waliotenga muda wao usiku wa manane, wako madhabahuni pako wanakutafuta Mungu. Wewe ni Mungu unayejua vita wanayopita nayo. Wamekata tamaa kwa sababu ya nyakati ngumu, mioyo yao imekata tamaa, lakini usiku wa leo ninawaachilia mikononi mwako. Ninaomba neema yako Mungu na itembee pamoja nao usiku wa leo. Ninawaachilia mikononi mwako Mungu, neema yako Mungu na isimame pamoja nao. Ninasimama kinyume na kila mamlaka za adui, ninasimama kinyume na kila mamlaka za kuzimu, ninasimama kinyume na kila mamlaka za adui, roho za mapepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na iachilia nguvu ya damu ya Yesu kila madhabahu zilizosimama mbele yao, hizo madhabahu za Waamori, hizo madhabahu za Wanefili, kila mamlaka zao ninakataa. Hiyo roho ya hofu haina mamlaka. Kila picha ya mambo yaliyotangulia iliyojengwa ndani mwao ninaiachilia damu ya Yesu. Hiyo picha iliyo ndani ya moyo inayoweka hofu, ninaamuru sasa kwa damu ya Yesu ikafutike. Ninaifuta hiyo picha. Mapepo mliokamata nafsi yake, mmeijenga, mmeishikamanisha nafsi yake na hiyo picha. Haya, kwa amri ya Bwana ninawaamuru, achilia nafsi yake, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, ninawashikamanisha watu hawa, neema yako na iwe katikati yao. Weka mkono wako hivyo hivyo kifuani unapoitafakari sadaka yako. Omba pamoja nami kwa maombi haya. Sema: Mungu wa rehema, uliyewamilikisha Israeli nchi ya Kanaani kwa mkono wa Yoshua, ninakuja mbele zako usiku wa leo na sadaka yangu. Sadaka hii naiweka madhabahuni pako, ninasogeza na maombi ya moyo wangu mbele yako Mungu. Kila mamlaka iliyomiliki haki yangu kwa damu yako Yesu na kwa nguvu ya agano la damu yako, hizo mamlaka ziniachilie. Wewe Mungu uliyempa Israeli nchi ya Kanaani na kwa mkono wa Yoshua ukamilikisha, ninasogea mbele zako usiku wa leo. Kila mamlaka waliomiliki haki yangu usiku wa leo, hizo mamlaka na ziniachie katika jina la Yesu. Hizo mamlaka waliomiliki haki ya ardhi, haki ya mali, nguvu ya vipawa, hizo mamlaka waliomiliki maisha yangu kwa damu ya Yesu, ninaamuru usiku wa leo wakaachie hizo nafasi. Hizo mamlaka waliomiliki kazi ya ajira, waliomiliki vyeo vyangu, wamenifukuzia mbali usiku wa leo kwa damu ya Yesu. Inapoisogeza sadaka, hizo mamlaka na ziniachie katika jina la Yesu. Tulia tu hivyo, endelea kuomba pamoja nami ukiwa umeshika moyo wako ukitafakari sadaka yako. Mtakatifu Mungu wetu, nimesimama juu ya madhabahu hii. Wewe ulimuinua Yoshua kwa ajili ya taifa la Israeli, nao wakawavusha Israeli, wakawamilikisha Kanaani kwa mkono wa chuma. Nami nasogea mbele zako, umeniinua kuwa mchungaji juu ya madhabahu hii. Ninawainua watu hawa Baba, walioondolewa kwenye nafasi zao, wengine kwenye nafasi za ndoa, wengine kwenye nafasi za kazi, wengine kwenye vyeo wameondolewa, wengine kwenye biashara. Ninasimama juu ya madhabahu yako, ninawainua watu hawa Kwa damu yako ya rehema, kila walioondolewa wakarejeshwe sasa, kila waliofukuzwa wakarejeshwe sasa. Inaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu wako na malaika wako wenye upanga wa moto wakapite kwenye hizo ofisi, wakapite kwenye hayo mafaili, kila palipoharibiwa, mapepo mliokamata nafasi zao, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu za bahari mliokamata haki zao, madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi, madhabahu za kuzimu mliokamata haki zao, mmekamata hizo ofisi, mmekamata viti vyao, ninawasukuma kwa moto. Haya, achia hizo ofisi, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia hizo ofisi, toka achia hizo nafasi, toka achia hiyo mishahara, toka achia kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu za ukoo zilizokamata haki zao, hayo maroho mliotumwa kuwashikilia hao watu, hayo majini, hayo majini, hayo mapepo, hayo majini mliotumwa na hizo madhabahu kuwashikilia hawa watu, kuwawekea mipaka, ni usiku wa Bwana. Ninawaamuru katika usiku, achia hao watu, mapepo kuzimu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho za kuzimu, ninawaamuru kwa amri ya Bwana. Haya, achilia kwa moto, achilia kwa damu ya Yesu, achilia kwa moto, achilia kwa damu ya Yesu, achilia hao watu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Mapepo, nguvu za giza, enyi majini, madhabahu za bahari, enyi mapepo mliotumwa achia watu hao kushikilia hilo agano, ninaling'oa kwa mamlaka ya kikuhani na iachilia damu ya Yesu. Inalisimamisha agano jipya juu ya watu hawa, agano la ukombozi, agano la wokovu. Haya ya kuzimu, achia watu hao. Inalisimamisha hilo agano la damu ya Yesu, inaisimamisha hiyo nguvu ya damu ya Yesu. Ninang'oa hayo maagano, ninang'oa hayo mauchawi, nazing'oa hizo madhabahu, nang'oa kila matamko yaliyowashikilia watu hawa, yaliyokamata vipawa, yamekamata maisha yao. Hayo maagano hayaachilia. Ewe kuzimu, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Na iachilia hiyo nguvu ya Mungu na ikasimame juu yako, na iachilia hiyo nguvu ya Mungu na ikasimame juu yako, na iachilia damu ya Yesu, na achilia jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, inawabariki watoto wako, nami nawainua katika uweza na nguvu. Waliofichwa katika mashimo wakatoke sasa, walioshikiliwa kwenye mapango wakatoke sasa. Neema yako Mungu na iwape nguvu, na miguu ya watu hawa ikatiwe nguvu, kama kwa mkono wa Yoshua na kwa miguu yao waliimiliki Kanaani. Nami naamuru watu hawa wakamiliki hiyo kazi, wakamiliki hivyo vyeo, wakamiliki wa uchumi, wakayamiliki malango yao, wakamiliki hizo ndoa katika jina la Yesu. Ninawabarikia hivi, neema ya Mungu na ikawe juu yenu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pokeeni baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana akuangazie na uso wake na akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimekubarikia hivi, amen. Na sasa ninakuruhusu waweza kusogeza sadaka yako kama namba zifuatazo madhabahuni pa Bwana: 0675 24 30 50, 0675 24 30 50, na jina litatoka KKKT Wazo Hili. Mungu na akubariki, wema wake uambatane pamoja nawe. Nimeubariki usiku wa leo kwa ajili yako, na neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amena.
Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa acha pia Twajikosesha